Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya leo nalikumbuka neno la Ibnul Qayyim Al-Jawziya, mwanachuoni wetu mkubwa, aliposema fatuba liman shaghalahu aibuhu, mwisho mzuri umpate mwenye kushughulishwa na aibu yake, an uyubi nnasi, kuliko kutafutia aibu za watu. Wa wailun, na hasara, liman nasiya aibahu, imfikie mwenye kusahau aibu yake, watafaragha liuyubi nnasi, akajipwekesha na kujitenga kwa kutafuta aibu za watu. Kwani hadha min alamati shaqawa, hili lifanywalo na huyu niliyotaja ambaye hushughulishwa na aibu za watu tu ni katika alama za uovu. Ramani iko kwenye kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallama alosema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, ukitaka kutaja aibu za watu, fadhkur uyuba nafsika, kwanza kumbuka aibu yako. Ukikumbuka aibu yako utazuilika na kutazama aibu za watu. Tuifuate ramani hii tuloonyeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaja tukakumbushwa na Ibnul Qayyim Al-Jawziya rahimahullah. Utafakari ujumbe wetu huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.